Ni mkusanyiko wa yaliyojiri na yanayokwenda kujiri katika ligi kuu ya NBC hapa nyumbani, na kukusanyia na kukuletea matukio muhimu ambayo yametokea na yanakwenda kutokea katika ligi kuu soka ya NBC hapa nyumbani. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na nguvu kubwa tunapewa na Automedal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani. Habari kubwa hapo jana baada ya kutamatika kwa mechi zote muhimu, KMC dhidi ya Tanzania Prison, Young Africans dhidi ya Singida Big Stars, Azam FC dhidi ya Namungo The Southern Killers. Baada ya kutamatika kwa mechi hizi muhimu, mechi ambayo ilizungumzwa sana ni mechi ya Azam FC dhidi ya The Southern Killers Namungo Football Club. Nitakwambia ni kwa nini, salia nami. Majira ya saa 10 tulishuhudia mechi ya Kino Boys KMC wakimkaribisha Tanzania Prison wajelajela hawa katika uwanja wa Uhuru, na mechi hiyo kumalizika kwa sare ya bao 1-1, Waziri Junior Shentembo akiokoa jahazi la KMC dakika za jioni kabisa. Mechi hii baada ya kutamatika hakukuwa na ngendembwe za hapa na pale. Tukashuhudia mechi iliyofuata 12 na dakika 15 katika dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans akamwalika Walima Walizeti kutokea kule mkoani Singida, si wengine bali ni Singida Big Stars. Mechi ikamalizika mabao 2-0, Singida Big Stars akiloa katika dimba la Benjamin Mkapa, Maxi Mpia Nzengeli akizama kambani katika magoli yote mawili. Baada ya hapo kule Azam Complex Chamazi, wanalambalamba Azam FC wanalazimishwa na kukandwa katika uwanja wao wa nyumbani na The Southern Killers, wauaji kutokea kusini Namungo, mabao 3-1 yanawatosha kabisa Namungo kupata pointi 3 mbele ya wanalambalamba katika dimba lao la kujidai pale Azam Complex Chamazi. Baada ya kutamatika kwa mechi hiyo, ofisa habari na mawasiliano ya timu ya Azam FC Hashim Ibwe alizungumza na kusema ni kama vile hawakuwa na siku nzuri kazini na Namungo walishikilia uzuri uturi na hata kuwafananisha na vibaka ambao si wazoefu. Kwa hivyo roba lao walishindwa kuligegedua na kulitoa ama kujitoa katika roba la timu ya Namungo. Hashim Ibwe alizungumza baada ya mechi kati yao dhidi ya The Southern Killers ama wauaji kutokea kusini Namungo Football Club.
Kwa hiyo leo ni sawa na kwamba tulipigwa roba na mtu ambaye ni muoga, kibaka ambaye anajifunza. Roba yake imekaa imeng'ang'ania kwa sababu alikuwa anajua tu nikiachia au nikalegeza mkono itakuwa rahisi mimi kuumia, nitauawa. Ndicho ambacho kimetukuta kwa Namungo. Again nawapa heshima yao, wana timu nzuri na walistahili nafikiri ushindi leo.
Nimekuambia nitakwambia ni kwa nini mechi hii ilizungumzwa sana baada ya kutamatika. Kabla ya mechi hii, mechi ya kwanza kutamatika ilikuwa ni Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Young Africans walipata ushindi na ofisa habari na mawasiliano wa timu Young Africans Ali Shaban Kamwe alikuwa akitizama mchezo huo live kupitia Azam Max na kuangalia nini kinaendelea kule Azam Complex Chamazi. Wakati mechi hiyo ikiendelea, alikuwa akifuatilia na alikuwa akifanya mahojiano na Mpenja TV. Alionekana kama kufurahishwa hivi na performance ya Namungo na kile ambacho kinaendelea kwa Azam FC. Ofisa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe huyu hapa, tazama moment alipokuwa akiangalia mechi kati ya Azam FC dhidi ya Namungo Football Club.
Bado kama uko na Mungu.
Namungo ni ngapi sasa hizi? Du, mbili tayari.
Unajizima data huwezi kusoma.
Nimeona sasa hivi mbili tayari. Dakika ni ya 42. Kwamba Azam anatanguliwa goli mbili jamani.
Hajatanguliwa, akafungwa mbili.
Bado sasa hata kipindi cha kwanza si bado hicho.
Sasa kwa mfano mvua ikapiga kubwa hapa, refa akaamua kuchoka akamalize mechi.
Sasa hapo ndo tutazungumza mengine. Lakini kwa sasa hivi bado.
Hayo mengine kwa nini siyajumlishe tu. Kwanza huku ni mbande, huku amegongesha mwamba ikarudi, alafu yule kuku nane akapiga nje.
Wamekosa nani wao eh?
Yule anakula kuku nane yule.
Alassane Diao.
Unaona huyo alipiga gonga mwamba.
Ilikuwa bado kidogo.
Kidogo hii. Jeni bwana.
Hapo sasa si ndo nilivyoona.
Tunaona mimi na wewe kwa mkweli kidogo hii. Jeni.
Au umesioni vizuri?
Jeni mbona ajizima data?
Sasa unataka kusemaje hali? Yaani kwamba wewe Dua lako liko wapi hapa?
Hapana, mimi nafuatilia mechi, ni maana nampongeza mzee Bakhresa, Azam Max bwana, sasa hivi tunakula mpira kiganjani. Sasa hivi zaka hatudanganyi. Tunaona wote.
Kwa Mazaka sasa hivi hata wadanganyi.
Tunaona wote. Amalize series ya Yanga amie kwa Namungo sasa.
Sawa. Alikuwa anataka kuwaambiaje sasa hao?
Mechi nzuri naifuatilia hii mechi, naifuatilia. Mechi nzuri kabisa. 2-2 bwana.
Ukubwa wa kile kilichotokea pengine unazidi kuchagizwa na hicho ambacho amekiandika ofisa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyas Ahmed Ally. Katika ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ikimwonyesha goalkeeper wa timu hiyo Hussein Abel nyanda jipya hili, lakini caption iliyosindikiza picha hiyo ilikuwa ikisema, huyo kocha msimfukuze kwanza mpaka sisi tujipigie. Watu wakaunganisha doti hapa. Wakasema pengine kocha ambaye anamaanisha hapa na semaji la CAF ni kocha Yusuf Dabo, kocha mkuu wa Azam FC ambaye pia alitoka kupokea kichapo muda si mrefu kutoka kwa The Southern Killers Namungo Football Club katika uwanja wake wa nyumbani. Na kabla ya hapo pia katika dimba la Benjamin Mkapa ametoka kupokea kichapo kingine kutoka kwa wananchi watoto wa Jangwani Young Africans, mabao matatu katika dimba la Benjamin Mkapa, yote yakiingia kambani Azizi Stephanie Ki. Kwa maana hiyo, kwa hapa Dar es Salaam, ambaye pengine amebaki katika kwenda kutamatisha kile ambacho wenzake wamekianza ama mtani wake amekianza ni Simba Sports Club. Kwa maana ya kwamba pengine ofisa habari na mawasiliano wa timu ya Simba naye alikuwa akifuatilia mtanange ule. Si matokeo mazuri kwa Azam FC katika mwendelezo wao, na hiki kinachagiza wao kujiuliza wapi wanakosea na nini hasa wanafanya mpaka wao wanakwama katika kupata matokeo hata katika dimba lao la kujidai Azam Complex Chamazi. Hayo ni jana ambayo yalijiri katika ligi kuu ya NBC, Young Africans akipata ushindi wa pili mfululizo katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii leo majira saa 1 usiku tutakwenda kushuhudia mechi nyingine kubwa. Simba Sports Club wana Lunyas wanamkaribisha Ihefu kutokea kule Mbarali mkoani Mbeya, ambao hawa wanakumbukwa baada ya kumchabanga mabao 2-1 Young Africans katika dimba la Highland Estate. Wanakuja katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kukutana na mtani wa jadi wa Young Africans ambaye ni Simba Sports Club. Nini kitakwenda kutokea? Ni jambo la kusubiri na kuona. Uhondo wa ligi kuu ya NBC unazidi kuwa mtamu. Mpenja TV tunazidi kukusogezea yale yote ya kimichezo ambayo unatamani kuyafahamu na kuyajua. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziza Ali Shentembo, na hii ni Mpenja TV. New Turkey Furniture, wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini, ambao kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana Mbezi Beach, wanakuhakikishia upatikanaji wa furniture nzuri na bora kwa ajili ya kuweka nyumbani kwako ama katika ofisi yako. Hadi wakati mwingine, endelea kusalia nasi Mpenja TV. Mengi mazuri ya kimichezo utayapata kupitia sisi.